Kwa maana ya kwamba ya shadow ile ambayo tunayo na ndio tunaoisimamia ambayo nayo mezani kwangu, tuko within. Tuko within na hii inatutia faraja sana kwamba kuona kwamba contractor wameitikia wito wetu wa ku fast track hii project. Ni lazima tufanye usiku mchana, mchana usiku. Na sisi kama sehemu ya kutembelea tunaweza tukaja mchana, tunaweza tukaja usiku. Najua katika hali ya kawaida tunazoea kwamba kazi inafanyika kuanzia saa 2 saa 3. Lakini kwa ukubwa wa hii project ni lazima tufanye mchana na usiku. Na hiyo ndio message ambayo Mheshimiwa Waziri aliacha hapa kwamba ni lazima tu fast track hii project. Wito wangu ni kwamba wafanye kazi. Wafanye kazi. Kama ni mtu ni operator equipment wa operate equipment na wao available. Kwa maana nyingine sisi hatutakuwa kumentertain mtu yeyote ambaye anaweza akasababisha eti project hii ichelewe. Kwa hiyo tunaenda na muda, na kama kuna watu wanakuja, waje watu ambao wana uwezo wa kuja kufanya kazi na sio ubabaishaji. Na nafikiri ni kitu ambacho tumeshaongea na contractor, watu wanakuja kufanya kazi wafanye kazi. Kama mtu hawezi kufanya kazi sio mahala pake hapa. Na nafikiri huo ndio wito ambao ningependa sana macontractor wanaokuja na wale tulionao, kwa sababu bado mradi unaendelea, wanazidi kupata macontractor wengine wageni wanaingia hapa, lakini hapa ni kufanya kazi na sio kinginecho. Kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro ni kilomita 205. Lakini kuna siding, kwa maana ya kwamba sehemu ya kupishania, kuna sehemu za marshalling kilomita zingine 95. Kwa hiyo tunajenga kilomita 300. Na stretch yote kuanzia Morogoro Ngerengere kuna watu wanafanya kazi. Kutoka Dar es Salaam kuna watu wanafanya kazi. Kwa hiyo tunafanya kazi stretch yote, lakini kwa sasa hivi ambapo tumeoccupy ni kilomita 107. Lakini katika kwa maana ya tuta ni kilomita 30 mpaka sasa hivi.
Mkandarasi ana timu ambayo inafanya kazi usiku na mchana. Ana mitambo zaidi ya 189, ana watu zaidi ya 800 ambao wanafanya kazi hapa. Na kazi kubwa za aina tatu zitakuwepo katika ujenzi wa miundombinu hii. Kwanza ni wa kujenga tuta, madaraja, mifereji na reli ambayo ni civil works. Kazi ya pili itakuwa ya kujenga miundombinu ya kusambaza umeme pamoja na kuleta umeme, electrification. Kazi ya tatu ya miundombinu itakuwa ni ujenzi wa mitambo, vifaa vya mawasiliano na ishara za kuongozea train ambayo ni signal and telecommunications. Kwa hiyo hizi kazi zote tunategemea zijengwe ndani ya kipindi cha mradi ambacho ni miezi 30. Sasa hivi tulishamaliza mitano, bado 25, na ndio maana unakuta mkandarasi anajipanga vizuri sasa kuwa na timu nyingi zaidi ili aweze kufanya kazi ndani ya huo muda.
Mimi naitwa ni Engineer Chedi Masambaji, ni meneja msimamizi msaidizi au deputy project manager tunaosimamia mradi. Sisi ni tuko kampuni 8 joint venture ambao tumepewa kazi na serikali kupitia RAHCO kusimamia ujenzi wa mradi. Kama unavyoona sasa hivi kazi inaendelea, na kazi inaendelea sasa hivi ni kuanzia Dar es Salaam mpaka maeneo ya Ngerengere, lakini vile vile mpaka Morogoro kuna kazi kwanza mbalimbali zinaendelea. Kwa mfano kazi muhimu sana kubwa ilianza ya kwanza ilikuwa ni kazi ya kupima ardhi au topographic surveying. Hiyo kazi ilishakwisha. Alafu kazi nyingine ambayo imeshakamilisha ni kudesign ni kusanifu njia ya reli. Yaani jinsi gani reli yani mlalo ule wa reli itapita wapi katika cover ile mikunjo, miteremko, miinuko. Hiyo kazi imeshakamilika. Kwa hiyo sasa hivi kinachoendelea zaidi ni usanifu wa kina zaidi katika madaraja makubwa, madaraja madogo, na vile vile kwa sababu huu mradi ni katika style ya design and build, ni kwamba kazi ya usanifu inafanyika wakati huo kazi ya ujenzi inaendelea. Hapa tulipo tayari ni ujenzi wa tuta, tuko juu ya tuta. Kama unavyoona kule kuna mashine zinamwaga kifusi, nyingine mashine zinasambaza, mashine nyingine zinachanganya, mashine nyingine zinashindilia. Kwa hiyo kazi ya ujenzi imeshaanza. Na sio hapa tu, nafikiri tangu kule maeneo ya Pugu mmeweza kuona, vile vile mpaka maeneo ya Kidugalo mpaka kule Ngerengere kazi inaendelea. Na vile vile kuna kazi ya ujenzi wa kambi upande Wa Ilala Dar es Salaam imeshakwisha, na kambi ya Soga zaidi ya 70% sasa hivi imeshakamilisha. Vile vile kule Ngerengere karibia 40% kambi ile imeshakamilika. Na vile vile kuna kambi za muda za tusema camp, mobile camps. Hizo kila siku zipo. Juzi juzi kwa kuna camp pale ilishahamishwa, nyingine zinaenda huku.
Naitwa Senior Superintendent of Police Safia Abdalla Jongo, ni mkuu wa upelelezi kikosi cha reli Tanzania. Jukumu la ulinzi na usalama wa huu mradi ni la polisi, lakini la wananchi wote wa Tanzania. Kuna jukumu langu kubwa ni kutoa wito kwa wananchi wa Tanzania kuulinda huu mradi, na wale ambao wamepata ajira waache udokozi, na tunatoa wito kwa wananchi kutupa taarifa kwa wale wote ambao wanafanya vitendo vya udokozi kama wizi wa mafuta na materials kwa ajili ya mradi huu.